Mawifi unyeta na mawifi wakafanya kambi kwa nyumba za wake.
Naam. Kama Kamche anavyofanya.
Ehe, kwa sababu ya wewe kujibeba dhaifu.
Tabia mbaya. Eh?
Na wewe ni kweli Kadzo, ukiwa umeolewa ujibebe malenge malenge, unangoja nini?
Ndio. Ehe.
So watakuchemsha wakule. Lakini ukiwaonesha wewe uko pale kwa sababu umeoleka na mume wako, na sheria watakaoipate kwa mume wako, japo hata ifike wazazi wazungumze kitu ambacho kile kitakuridhisha. Ndio ukienda kule, mara nyingi ukienda reserve hawatakutumia vile wewe hutumiki. Maana sisi wenye kuolewa ukapata mawifi wakija kwako, kwanza wewe ndio siku hiyo dene dene wajieka, wifi kaanga, wifi pika, unangoja ukienda kwao kufanyeje kazo, ndio atakuamsha hata kitandani, pika. Lakini wewe ukiolewa ujue una mawifi na ushawasoma ukajua ni mawifi watukutu, kaa ngangari kwako. Wakija wewe wajifanyia kila kitu chako. Hata ukienda kwao wao kuinua mdomo kukwambia fagia itakuwa ni ngumu, labda wewe mwenyewe upende. Lakini pia pale wenye kuolewa wanakuwa pahali waregevu kidogo, wanangoja mawifi wakija wafanyiwe kila kitu na mawifi. Usikubali hati kwa sababu kaka yao yuko pale.
Lakini mama,
Naam.
Wacha kwako ni kwako, jifanyie. Akitaka kuombe hata ruhusa, manake vile wewe utajibeba itakuwa wifi hata ashindwa kukwambia niondoe sahani, kwa sababu wewe mwenyewe umejipanga, ni kwako kule, sio wifi akija wewe denedene umtumishe wifi.
Kwani kuna shida gani mama?
Na ukienda kwao reserve, hata ukaeke miguu juu kwa sababu wako kwao ni wengi. Vile utakavyojibeba ndivyo wifi watakuchukua.